Yametimia. Wambea wanasema kile ambacho walikiona kipindi hicho eti leo hii yametimia. Nikawauliza yametimia kivipi? Nikajibiwa kwamba lile penzi la ndugu yetu msanii kutoka Kings Music na dash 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 Socialites bidada maarufu kwenye mitandao, eti penzi limevunjika mapande mawili, kama ni kopa ufa umepita katikati. Nikisema nimesema na sifuti.
Hello. Yes bro. Niaje bro?
Tommy Flavour ndugu yako wa damu hapa Soudy Brown.
Niambie bro.
Fresh mzee baba, uko wapi sasa hivi?
Niko gym sasa.
Wapi?
Gym hapa Dar es Salaam.
Bwana.
Yeah.
Wewe hauchoki tu kupiga gym, maana hilo fua mbona tayari limeshakaa baba.
Ni kawaida kwa msanii muda wote kujiweka sawa. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu kufanya mazoezi kila wakati ili kujiweka sawa.
Okay, sawa. Kwa wiki unafanya mara ngapi gym?
Yeah. Kila siku nafanya, lakini kila siku asubuhi mara 5 kwa wiki ya.
Ndio maana piskali zinakuwa hazikabi eh?
Sio kweli bro. Nasikia hizo story lakini sina uhakika nazo. Yeah.
Ila nani yule officialini yeye apendagi sana mambo hayo eh?
Hapana.
Au uliachaga gym ndio maana mkaachana?
Kwa nini? Hapana, mambo mengine tu ya kimaisha, lakini si masuala ya gym au si masuala ya nini. Hapana, masuala mengine tu ya kimaisha. Ndio maana tukashindwana.
Ndio alisababisha mkashindwana?
Yeah.
Okay. Au alikufumania mzee baba?
Hamna, haiwezekani, hawezi kunifumania, mimi niko wewe sana.
Au ulimfumania?
Hawezi. Hapana. Nisingependa kuzungumzia sana kuhusu issue zake, lakini ni hivyo tu, yani kwenye maisha kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Kwa hiyo ilitokea ikawa hivyo na ilipangwa pengine kwa hivyo, and that's it. Yeah.
Mlipo tofautiana mlitoleana mapovu?
Hapana, kiamani yani tuko sawa tu. Kiamani kabisa, fresh kabisa. Hata leo akitaka chochote kile nimsupport kama msanii mwenzie naweza kumsupport tu vizuri. Tuko sawa yani, hatuna shida.
Sawa sawa.
Yeah.
Ila wewe umemtumia sana yule.
Nimemtumia kwenye nini?
Maswala ya kwechi kwechi.
Sijamtumia. Sijamtumia kaka, siwezi kumtumia kwa sababu naamini hata yeye mwenyewe alikuwa kwangu, kuna kitu special ambacho alikuwa anahisi ninacho, ndio maana akawa na mimi, na mimi kuna kitu special ambacho nilikuwa naona yeye anacho, ndio maana nikawa naye. Kwa hiyo kila mtu tulikubaliana wote wawili, kila mtu kwa upande wake, hakuna mtu ambaye alikuwa, sidhani kama hicho kitu kilikuwa. Yeah.
Ila wambea wanasema yes alifuata nani masuala ya mziki kwako, yani kwamba labda utamtungia nini nini atakuwa lakini ndoto yake hiyo haijatimia maskini.
Mimi sidhani, ndio maana nasema hata hivyo wanavyosema, mimi sidhani kama alikuja kwangu kwa sababu ya masuala ya kuandika, kwa sababu kama nilivyokuambia, yani haikuwa hivyo, yani kama watu wanavyofikiria, ilikuwa tu ni mapenzi yalikuwepo na sasa hivi hayapo, and that's it. Lakini haina maana kwamba labda nilikuwa ananitumia mimi kwa upande mmoja au mwingine, au mimi namtumia kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu waandishi mimi naamini wapo wengi tu wazuri na walikuwepo kabla yeye kunifahamu. Kwa hiyo kama angekuwa iko hivyo, basi ni wengi sana angeshatembea nao. So yeah.
Mlifanikiwa kuingia studio?
Of course tulishawahi kuingia studio ila hatuna wimbo wa pamoja.
Lakini ukamuimbisha yeye.
Yeah, nilishawahi kumsupport fanya kazi zake.
Kazi iliisha?
Kazi iliisha fresh.
Mixing kila kitu.
Sasa hapo sijaelewa yeye alivyomalizia na nini na nini, lakini nilimsupport mpaka kwa kiasi fulani.
Da, maskini ule dada ndoto yake haijatimia alichokipanga.
Hapana bwana. Mbona unamtafutia kesi mtoto wa watu hiyo? Haiko hivyo bwana. Sidhani kama alifuata kwangu masuala ya uandishi na nini na nini, hapana.
Mambo ya nani ulikuwa unamtimizia?
Ilikuwa tu ni mambo
Mitonyo mitonyo nini, maana si unajua zile piskali zile.
kawaida. Hiyo kawaida kwa mwanaume ni kawaida kumhudumia mtu wako au kumpenzi wako ni kawaida. So ni vitu vingine kama nilivyosema, ni vitu vingine ambavyo nisingependa kuvizungumzia, lakini iko hivyo. Mimi niko sawa na yeye na kila kitu kiko sawa.
Wewe na officially mmeachana lini?
Tuna kama miezi kadhaa, mitatu minne imepita mimi. Yeah.
Au kwa sababu kapata mtu mwingine nini?
Sasa hapo mimi sijui, yeye ni maisha yake, lakini mimi niko fisi sana na Maisha yake kwa sasa hivi. So niko sawa na yeye na I'm happy for her, kwa kila kitu ambacho kitatokea sasa hivi. As long as iko positive kwenye maisha yake, I'm good with it.
Kati ya TOMMY FLAVOUR na Official Lin, nani alimkosea mwenzake hadi kuachana?
Niko sawa. Kaka Sudi, tuachane tuna maswali ya huyu binti, tuulizane tu maswali mengine ya kazi. Ila mimi na yeye hatujagombana kama nilivyokuambia katika ubaya na nini na nini, na tuko sawa. Ni lifestyle tu, maisha yalikuwa hivyo, ilifika tu wakati ikabidi vitu vingine viendelee, maisha mengine yaendelee. That's it. Hamna kitu kingine kibaya.